Ishu kubwa ni kuwa makini na TZ Trends kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali ambazo zinazokuwa zimetrend. Na mimi sitosita kukufikishia mwanangu video TZ Trends kwa zile zote ambazo zitakazokuwa zimetrend ama nini. Iko hivyo. Bana, moja kati ya kapo ambayo iliweza kujibebea umaarufu mkubwa sana na kapo ambayo haikuweza kutegemewa na baadhi ya watu ambao walikuwa wakihusisha stories hapa na pale kwamba huyu mdogo, huyu mkubwa, huyu old, bana, huyu mbona young kama vile anambemenda hivi na vitu nyingine kama hizi hapo. So kulikuwa kuna story nyingi ambazo zilikuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii. Hivi sasa katika penzi lao hilo, mastaa hao wameonekana kama vile Jini Mkata Kamba ameweza kuingilia kati hivi design kama anataka kuharibu ndoa yao na vitu nyingine kama hizi hapo. Ni ndoa ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya, mwigizaji huyo wa Bongo Movie pamoja na msanii wa Bongo Flava, hitmaker wa ngoma ya Banana hivi sasa Dogo Janja Jenjaro kutoka Ngarenaro. So kumekuwa kuna story nyingi ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii. Ni baada ya siku moja kabla jana Irene Uwoya kuweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram, picha fulani hivi akiwa amekaa, then akaandika na caption inayosomeka kama ifuatavyo kwamba sometimes it's better to be alone, no one can hurt you. Ama nini? Haiko hivyo kwamba sometimes ni bora kuwa mwenyewe, kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza akakuumiza wewe na vitu nyingine kama hizo. So mashabiki wakawa na story nyingi kwamba huenda Jini Mkata Kamba ameshaingilia kati ndoa ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja, kwamba Jini Mkata Kamba ameingilia kati na chochote kinaweza kikatokea hapo. Umeona? So hilo swala limeendelea kuthibitika baada ya jana Dogo Janja kuweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram. Kaposti picha fulani vinyeusi, yani hakuna picha ndani yake, yani ameposti weusi alafu then akaambatanisha na caption ya vimoji fulani hivi vya broken heart, just kama vile kwamba kuna tofauti kati yao, kati yake pamoja na Irene Uwoya. So watu wamekuwa wakiulizana maswali kwamba Jini Mkata Kamba ameshaingilia kati na vitu nyingine kama hizi hapo. Umeona, kwa sababu ndoa yao ndo kwanza changa, ina muda kama wa miezi 9 na hivi, so wanaenda mwaka. Kwa hiyo mashabiki wamekuwa na maswali mengi ya kuuliza kutokana na issue hii hapo. So for more information keep watching TZ Trends, na basi na mimi nitaendelea kukujuza kwa kile chote ambacho kitakachokuwa kimetrend, takufikishia on time. Ama nini? Piga loki mwanangu file.